Bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Mimi na wewe tunakutana tena ikiwa ni siku nyingine njema, siku nyingine mpya kabisa, siku ambayo imejaa matumaini zaidi kwangu na hata kwako pia. Karibu, hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa, sehemu pekee ambapo tunahakikisha tunakusogezea habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea pande tofauti tofauti za ulimwengu na kuzileta kwako popote pale ulipo. Mdau, hakikisha unaungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu, maelfu ya watazamaji ambao wametuamini na kutupa macho na masikio yao tuweze kuwatumikia. Bwana, leo ni press conference ya Simba ambayo imefanyika kwenye mji wa Marrakech kuelekea kwenye mechi kubwa ambayo itachezwa siku ya kesho tarehe 9 kwenye mji wa Marrakech. Yes, timu zote zimeweza kuzungumza, lakini Fabrice Luamba Ngoma kwa niaba ya captain wa klabu ya Simba Sport Clubs ameweza kuzungumza maandalizi yao kuelekea mechi hiyo ambayo wanakwenda kukutana na Wydad Athletic Club siku ya kesho. Na mnukuu kile ambacho amekisema Ngoma, anasema mechi hii ni muhimu kwetu Simba. Kupata pointi hapo ugenini ni kutengeneza mazingira mazuri ya kusonga hatua inayofuata, na tukifanikiwa kufanya hivi, maana yake tunatengeneza kujiamini. Mchezo wa marudiano nyumbani kupata pointi tatu nyingine dhidi yao. Huyo ni Fabrice Ngoma, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Clubs, akijinadi ama akitamba kupata pointi tatu na kueleza namna gani pointi hizo zitakuwa ni muhimu zaidi kwao. Lakini mashabiki wa Simba nao wamekuwa na maoni yao binafsi. Huyo anasema kesho naamini tunarudi na pointi tatu, gonga like hapa kama unaamini. Anasema kule kwa Galaxy ndio sehemu ilitakiwa mshinde, mkakosa magoli ya wazi, leo ndio mkashinde kwa Waarabu. Okay, sawa, hiyo ni comment yake. Anasema let us do it yes. Kaka wewe hatuna hofu kabisa, cause kama ni kazi unapiga. When Ngoma speak you listen. Tunakuamini mzee, ila hilo bichi kalitoe mzee baba. Anasema elewa neno point. Anasema kila la heri makomando wetu, yupo serious sana sasa. Anasema hivi hizo beach mwanetu kamshauri nani, amekaa kama Sapong hivi. Anasema huyu jamaa ni anajua mpira mpaka anajua tu jinsi anavyohamisha mpira, jinsi anavyotoa pass zake. Mechi nzima nakaa nawaza tungepata Ngoma wawili basi tungemaliza kazi. Respect button. Anasema Bon College Wydad Casablanca. Anasema Simba bana, kabla mechi inatutiaga moyo, mechi ikianza mnacheza kama mmekula mlenda na viazi vitamu, hakuna maamuzi sahihi, mwishowe ni kufungwa tu. Anasema haya, dua zenu wana Simba zinahitajika. Sawa. Anasema je, tuwafanye walioamini na wakatenda mema kama wafanyavyo waharibifu katika nchi, au tuwafanye wacha Mungu kama waovu? Anasema Pacome wetu huyu. Anasema kwa hizo tunazitaka point 6 za Wydad. Wanangu tukakomae sina TV ghetto da. No, anasema tushinde 2, Wydad hawana uwezo wa kufunga zaidi ya moja na watataka kushtukiza. Anasema akatoe breach hiyo hawezi kuwa kama Pacome, maana Pacome mmoja ni sawa na Ngoma watano. Anasema da, hatari sana, yani wataisoma namba. Anasema badilikeni bana, acheni kucheza ujinga ujinga wenu, timu inacheza mpira wa kijinga kabisa, mnatutia hasira mashabiki. Huyo ni shabiki ambaye amewavaa wachezaji wa Simba Sport Club. Bwana, asante sana. Shusha comment yako pia wewe ambaye unatizama hivi sasa kupitia video hii. Unaweza ukaacha comment alafu twende sawa mtu wangu. Hii ni mguu kwa mguu mpaka tutafika tu, au sio? Asante. Hii ni Masheshe TV, the brand of East.